Wakazi wa eneo bunge la Kiharu wamepongeza hatua ya mbunge wao Ndindi Nyoro ya kuzindua chama cha People's Party na kutangaza kuwa sasa atajiunga na mrengo wa upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Robert Gakure ni kwamba wakazi hao wanasema Nyoro ni kiongozi mwenye maono na mwenye uwezo wa kutoa suluhu kwa baadhi ya changamoto zinazowakabili Wakenya.
Wakazi wa eneo bunge la Kiharu waliungana katika makao ya bunge la Mwananchi kufuatilia kwa karibu tangazo la mbunge wao Ndindi Nyoro alilotoa Jumatatu jioni, ambapo alizindua chama cha People's Party na kutangaza msimamo wake wa kujiunga na upinzani.
Katika hiyo mambo ya madini.
Kwa mujibu wa wakazi hao, hatua hiyo ni ishara ya mwanzo mpya katika safari ya kisiasa ya Nyoro, ambaye wanaeleza kuwa ni kiongozi mwenye maono na anayeelewa changamoto zinazowakabili Wakenya.
Mahali ambapo nilipendezwa ni mahali ambapo aliongea kuhusu masomo. Akiweza pitisha hiyo maneno ya masomo, mimi niko tayari kujua anaweza fanya kazi na tunaweza saidika sisi kama students.
Nyoro, ambaye alikuwa mmoja wa washirika wakuu wa Rais William Ruto wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, alitangaza kujiondoa katika chama tawala cha UDA, akikituhumu kwa kushindwa kutekeleza baadhi ya ahadi kilizotoa kwa Wakenya.
Mkiangalia viongozi wale watapeleka Kenya mbele from next year, I also ask humbly the people of Kenya, muangalie pia People's Party. Pia wao wako na viongozi wanaweza shikana mkono na wengine na tukomboe Kenya.
Miongoni mwa masuala ambayo Nyoro anasema chama chake kitaangazia ni kuboresha sekta ya elimu, kilimo na afya, pamoja na kuunda nafasi zaidi za ajira kwa vijana.
We must from January of 2028 deliver free basic education and that which is free. And we'll start that with our senior secondary schools. Of the 3.5 million Kenyans and learners in our senior secondary schools, we only require an additional 35 billion Kenya shillings.
Kulikuwa na tashwishi kidogo, wengine walikuwa wanasema hatujui ile pande ako, lakini sasa tumekuja kujua kumbe huyu rafiki yetu pia amesikiza ground.
Wakazi wanasema kujiunga kwa Nyoro na mrengo wa upinzani kunaweza kuimarisha juhudi za vyama vinavyolenga kuwania na hatimaye kuongoza nchi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Mheshimiwa Ndindi Nyoro asiache Rigathi Gachagua, asiache Mheshimiwa Sifuna, asiache Mheshimiwa Eugene, asiache Mheshimiwa Matiang'i. Wakae chini waongee.
Huku hali ya kisiasa ikiendelea kuchukua mkondo mpya katika eneo la Mlima Kenya, macho sasa yataelekezwa Murang'a Alhamisi, ambapo ziara ya kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua inatarajiwa kutoa picha zaidi kuhusu mwelekeo wa ushirikiano na ushindani wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Nyoro has talked about.
Na baadhi ya viongozi